Jina langu ni Karim Meshak, mkurugenzi wa masoko na mawasiliano wa NIC Insurance. Leo tuko Musabe Girls kwa sababu ya kumalizia mchakato wa uandishi wa insha katika eneo la bima. Tunafahamu moja ya majukumu ya NIC Insurance ni kutoa elimu ya bima hapa nchini ili watu wajue umuhimu wa bima na ili waweze kujikinga dhidi ya majanga mbalimbali ambayo yanawakumba kwenye upande wa bima za maisha, lakini pamoja na bima za mali na ajali. Kwa nini tumekuja Musabe? Ni kwa sababu tunaamini wanafunzi ni taifa la kesho, na wanafunzi ni wazazi wa kesho, na wanafunzi ni wazalishaji wa mali kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa nchi yao wa kesho. Lakini pia wanafunzi ni mabalozi. Ukimwelimisha mtoto umeielimisha jamii. Kwa tumekuja kuwaelimisha watoto wa shule ya sekondari Musabe, kwa maana ya shule ya wasichana, ili wakitoka hapa wao na walimu wao waweze kwanza kupata elimu ya bima, lakini pia watakaporudi nyumbani watawaelimisha wazazi wao juu ya umuhimu na wazazi waweze kuchukua hatua ya kukata bima, kwa sababu maswali kama baba, hivi nyumba yetu hivi, gari letu limekatiwa bima kutoka NIC Insurance au tukuwa na bima, ni jambo la msingi, kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba elimu ya au wale watumiaji wa huduma za bima hasa za mali na ajali pamoja na bima za maisha ni asilimia ndogo sana. Ni kati ya asilimia 2 nukta ya jumla ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunafikiri kwa kutumia njia hii inaweza kutusaidia kuisambaza elimu ya bima hapa nchini. Lakini kubwa zaidi ni kwamba huu ni mwanzo, kwa sababu tumeanza na shule ya sekondari ya wasichana, lakini tutakuja shule ya sekondari ya wavulana na shule ya msingi ili watengeneze club ya bima hapa shuleni. Baada ya hapo tutaanza kushindanisha mashindano ya uandishi wa insha kwa somo la Kiingereza na Kiswahili kwa shule za mkoa wote wa Mwanza, kwa maana ya shule za binafsi na shule za serikali, lakini pia tutakwenda mpaka Tanzania nzima, kwa sababu tunataka tuone, tumefanya hii kama pilot au kama sehemu ya kutengeneza kwanza tuone mtazamo utakuwaje na mwitikio utakuwaje, lakini kiukweli mwitikio umekuwa mkubwa sana. Katika wanafunzi wa shule ya wasichana Musabe 686, wanafunzi 602 wameshiriki kwenye uandishi wa insha. Huu ni mwitikio mkubwa na ni mwamko mkubwa sana. Watanzania wengi wanajua gharama za tablets, lakini Watanzania hapo ukiangalia hatujagawa tablets peke yake, kuna mabegi, kuna t-shirts. Kwa hiyo kupata takwimu ya moja kwa moja inaweza sio rahisi, lakini kwa kweli tunachokiangalia sisi sio thamani ya tulivyovitoa, ila umuhimu na matumizi ya vile tulivyovitoa ndio kwetu sisi inaongeza value ambayo tunaithamini na ndio tulikuwa tunaitaka. Kwa hiyo tunashukuru walimu wa shule ya msingi, amini shule ya sekondari Musabe, kwa maana shule zote tatu, lakini pia na uongozi mzima mwenye shule na uongozi mzima wa Musabe Girls pamoja na Musabe Boys pamoja na Musabe Primary School kwamba wametupokea. Walikuwa na wazo, tukalipokea, tukaliboresha. Leo tumeweza kulifanikisha na leo tumetamka kuwepo kwa club ya insurance au club ya bima ambayo itakuwa endelevu na tutakuja kuizindua siku zijazo kwa ajili ya kuongeza chachu na kuhamasisha watoto kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya bima, wajikinge dhidi ya majanga kuanzia shuleni lakini mpaka nyumbani kwa wazazi.
Kwa majina naitwa Bethania Justinian Kamafa, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu Musabe Secondary School. Mimi siku ya leo tulikuwa na tukio fupi la kuhusu NIC Insurance Company. Kwa kweli wametuelimisha kwa vitu vingi, wametupa ujuzi kuhusu bima na pia tumeweza kupata kutambua kuwa ni muhimu sana kuwa na bima, na kutokana na umuhimu huu ambao tumepata kuelezewa na hawa watu wa bima, nimeona pia nisiwe mchoyo, niweze kushare na watu wengine huko nje ya hapa shule na mahali pengine. Vile njia ambazo ningeweza kuzitumia kuelezea umuhimu huu wa bima, kuna shule mbalimbali. Mimi hapa ninatokea mkoa wa Dar ambapo ndipo ambapo mkurugenzi mkuu anapotokea.
Ambapo kupitia uhusiano wangu na mkoa huo wa Dar naweza kuwaasa wanafunzi wengine kutoka shule zingine ambazo ndugu zangu wanasoma. Pia ningetoa ushauri kwa wazazi wangu ambao pia wanamiliki kampuni pamoja na nyumba zao, ili kuepusha hasara za kiuchumi ambazo wangeweza kuzipata ikiwapo nyumba kuungua au kupata ajali. Kupitia hii elimu ya bima ambayo nimepewa, kwa kweli na uhakika kuwa jamii itafaidika kwa namna moja au nyingine. Ningependa kuwaasa kuwa kata bima. Ukikata bima, maisha yako yatakuwa maisha ambayo hayana stress. Kwa hivyo NIC wanakuasa ukate bima kwa maisha endelevu na maendeleo ya kiuchumi katika taifa letu.
Asante. Kwa majina naitwa Gloria Alois Kubeja, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Musabe iliyoko hapa jijini Mwanza. Leo shuleni tumepata elimu ya bima, especially ni bima ya NIC, shirika la bima ya NIC. Ningependa kuwaasa wazazi pamoja na watu wengine ambao wameshakuwa wanamiliki vitu vyao wenyewe, mali zao, ningependa kwamba waweze kuzikatia bima, maana hizi bima zinaenda kuwasaidia wasiwe maskini pale ambapo tatizo au majanga yanapotokea ambapo hatujadhamiria kama yatatokea. Kwa kufanya hivi, tutaendelea kuwa na utajiri ambao sio mkubwa, ila tuta maintain utajiri wetu. Pia kuna aina mbalimbali za bima katika shirika la bima ya NIC. Kwa mfano kuna bima ya moto, kuna bima ya magari, kuna bima za manyumba na hata pia kuna bima za maisha. Wazazi, ningependa niwaase mtukatie sisi watoto wenu bima za maisha, ili pale kwa bahati mbaya ambapo mtakuwa mmetoweka hapa duniani tusiweze kupata shida, bali tuweze kuendelea na maisha pamoja na wazazi wetu. Kama baba kwa bahati mbaya amepita mkono wa kushoto, basi mama yetu aweze kuendelea kutufundisha, kutusomesha kuliko kuacha kusoma kabisa.
Mimi naitwa Faustin Magabiro, ni makamu mkurugenzi wa shule za Musabe. Shule za Musabe zina comprise shule tatu kwa maana ya Musabe Boys Secondary School, Musabe Girls Secondary School na Musabe Nursery Primary School. Shule zetu zilianzishwa mwaka 2015 shule za sekondari, na kwa upande wa shule ya msingi ilianza mwaka 2016. Kwa zoezi ambalo tumekuwa nao leo wakati wa utoaji tuzo kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika uandishi wa insha kuhusiana na masuala ya bima. Tuliwasiliana na uongozi wa kanda, NHC kanda, kwa ajili ya kuwapa nafasi au fursa wanafunzi wetu waweze kufanya uandishi wa insha kuhusiana na masuala ya bima. Niseme tu kwamba taasisi kama taasisi na kwa mafundisho ya walimu kwa wanafunzi inahitaji kukata bima kwa maana ya magari, kwa sababu taasisi na magari, taasisi na majengo, taasisi na vitu vingi. Kwa hiyo kwa elimu ambayo wameitoa ndugu zetu wa bima ya taifa ni kitu ambacho kitawasaidia wanafunzi kwa sababu watakuwa mabalozi katika familia zao, kwa maana kwamba wazazi wao wana magari, wazazi wao wana nyumba. Kwa hiyo watakuwa mabalozi kuwaelimisha wazazi huko majumbani.